Sasa hapa nataka nipate tathmini yenu wote kwa pamoja kuhusiana na news zilizotoka jana. Ngoso, umeziona lakini eh?
Ya, nimeziona.
Umewaona wananchi eh?
Eh, nimewaona.
To be honest, wananchi hawajawahi kuaga na haijawahi kuwa poa poa kwenye ishu za jezi na hawajawahi kuchukulia poa jambo lolote la jezi. Msimu uliopita kwenye jezi zao za away kuna kitu waliweka takisema, lakini msimu huu wameweka walisepa. Piga dongo. Msimu uliopita kulikuwa kuna tano eh? Umeikumbuka ile?
Eh.
Tano ile iliwekwa ile kwenye msimu uliopita ikawa imewekwa kwenye jezi zao zile za away. Msimu huu kwenye jezi za away wameweka tarehe ile ambayo watu walisepa.
Watu walisepa.
In general, umeziona jezi za Young Africans eh?
Ya, nimeziona.
Najua wewe sio designer lakini kwa maendeleo ya mpira wetu tathmini yako ni nini kwenye uzinduzi ule wa jezi za Young Africans, jinsi ambavyo umefanyika na jezi zenyewe kwa ujumla?
Ya, na jezi by the way ni nzuri. Nisiseme mbaya, ni nzuri, lakini kwa sababu siku zote uzuri wa kitu anauona yule anayekipenda au anayekichukia. So kutoka kuna debate nzuri au mbaya, kwa hiyo kila mtu atakuwa na maoni yake ambayo itabidi achukulie.
Yeah.
Binafsi mimi nadhani ni jezi ambazo zimetoka, lakini hazina utofauti kubwa sana na jezi nyingi za nyuma. Yani maana yangu ni kwamba the design sio mpya tena. Kwa mfano jezi ya pili, ile ya njano, nadhani ni kama ni yeah, ni kama imerudiwa.
Yeah, away.
Kuna jezi fulani ilitoka ile ilikuwa imeandikwa 55 ile, na ile ya sasa hivi ni kama haina tofauti mkubwa. Lakini pia jezi nyeusi na yenyewe ishatokea, ilikuwepo kama jezi nyeusi inayofanana fanana kidogo na ile. Kwa hiyo hakuna kitu kipya sana kwenye zile jezi, lakini kwa namna ambavyo timu yetu, I mean, ligi yetu inavyojiendesha, yeah, ni jezi ambayo mtu anaweza akatoka akaenda nayo sehemu yoyote akakaa akabuya huku amekuwa ameivaa vizuri tu.
Kabisa.